Karibu shemeji.
Ah, nashukuru sana.
Habari za huko nyumbani?
Ni nzuri, habari za hapa?
Nzuri.
Mzima?
Mimi mzima, umeadimika sana.
Ah, bwana ni kweli. Ah, harakati tu za hapa na pale.
Kweli, majukumu mengi.
Nimeona si vyema sana kupita bila kuwasabai kwa kweli.
Yeah.
Ehe.
Jambo la heri.
Pia poleni sana.
Ah, asante. Karibu.
Asante.
Mm.
Ah, vipi mheshimiwa?
Babe. Baby. Baby.
Oh, shehe.
Salamu alaikum.
Mwalimu sana, eh?
Eh, bwana, kwema?
Wajisikia jina hali shehe?
Nasikia vizuri bwana.
Oh, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana shehe.
Asante sana.
Eh? Umekula tende umearua?
Ah, bwana wewe sema ukitoka Canada utuletea tende.
Eh? Karibu sana shehe.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana bwana.
Karibu shemeji.
Nashukuru sana.
Naweza nikakupatia hata maji?
Ah.
Ah, nashukuru pia.
Au kidogo.
Eh, nashukuru usijali. Kama kimko sawa, lakini
Yes, babe.
Oh, mama.
usijali.
Ngoja nakuja mara moja.
Ah, usijali.
Dakika moja.
Subiri akuletee.
Ah, ni kweli.
Tuwe suna kidogo shehe.
Ah, usijali, usijali.
Karibu hata maji shemeji.
Shemeji.
Karibu hata kidogo.
Basi shukrani, shukrani sana.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu sana. Ah, mama.
Nashukuru.
Yes, babe.
Kama nilivyokuambia jana, mwanangu leo anakuja, mwanao Mariam anakuja.
Yeah, mtoto wetu.
Naomba hata siponikuta basi mpokee mwanao.
Usijali.
Yule ni mwanao.
Atakuwa kwenye mikono salama kabisa.
Sina shaka na wewe.
Okay, babe.
Ndio maana nakupenda.
Napenda pia.
Shehe, na mimi umekuta ndo nataka kutoka hivyo.
Naam. Ah, sawa sawa.
Lakini sina shaka tuko pamoja sana.
Ah, ni kweli hata mimi pia nimepita hapa kuwapa wasabai tu kidogo kuwajulia hali. Kwa hiyo mimi na mimi pia ni sio mkaaji. Jema kama hivi basi ni hivyo tu.
Kwanza nikushukuru sana. Unajua tunavyoishi kwa upendo na amani, familia tunatembeleana, tunasalimiana, inapendeza sana.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ah, pia ni kweli hata Mungu pia anasisitiza sana kujuliana hali, kusalimiana, kupeana habari kama hivi, na kujuliana hali pia.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Sawa.
Sasa, mami?
Kombo. Namuona.
Eh?
Namuona mke huyo.
Eh. Ah, nakoseaje shehe?
Kama takataka hiyo baya wewe.
Lazima uchague chombo bwana. Hebu angalia, who are you?
Makachagua. Bana.
Eh? Eh?
Sina semi mimi.
Eh? Lakini usijue nini shehe.
Sina semi mimi. Wizi umekatazwa.
Eh?
Umekatazwa kabisa, hamna kuja.
Ah, wewe nishie wezi.
Subiri bye.
Halo. Salama, Kifano. Yes, jambo, lakini leo nimepumzika tu nyumbani, natarajia mgeni. Kule dukani kuna msichana, kuna dada nimemwajiri. Eh.
Karibu.
Naenda vizuri. Ah, subiri kidogo, subiri nakupigia.
Ndio.
Subiri kidogo.
Ehe, Maria.
Eh, baba.
Karibu.
Oh, asante.
Karibu, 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 karibu.
Babu, ndo mgeni wetu.
Ndio mgeni.
Karibu, karibu.
Karibu sana mgeni wangu.
Karibu.
Maria.
Marahaba, hujambo?
Maria.
Ah, ndio baba.
Huyu ndio mama yako. Inatakiwa umheshimu, umsalimie vizuri.
Mama.
Ndio mke wa baba yako. Kwa inatakiwa umheshimu, umsalimie vizuri.
Ah, sikufahamu sasa.
Ndio mama yako huyu sasa. Ndio ujue sasa. Inatakiwa umheshimu, umsalimie vizuri.
Karibu sana Mariam.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Shatambulisha ndo mama.
Feel free. Feel at home.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Habari za huko tokako?
Nzuri tu.
Kwema.
Kwema.
Masomo yanaenda?
Ndio anaenda.
Unafanya vizuri. Maana babako anakusifia. Na nilikuwa na wish nikuone.
Anajua ndio ishafika tayari.
Okay, karibu sana. Feel at home.
Asante.
Okay, basi ngoja mimi niende jikoni nikakuandalia chochote kitu.
Sawa lakini mi natoka.
Sasa hivi tena natoka?
Nafuata tu begi yangu nimeiacha kwa rafiki yangu.
Kweli.
Kweli?
Rafiki kweli.
Kweli?
Ukifika sasa hivi tena ndio unarudi.
Si hata hajapumzika jamani.
Babu, hapo tu jirani jamani.
Basi nisikuzuie sana, we nenda, afu mimi nikute na kuandalia chakula.
Haya sawa.
Ndio uwai, maana dakika 5 tumeshaivisha.
Haya bwana. Sawa.
Mambo. Poa, vipi?
Poa. Za siku.
Wewe. Umependeza hivi.
Acha basi.
Umependeza. Aki.
Wewe muongo.
Umependeza.
Uache tu masiaraka siku zote.
Kina masiala tena kama nakwambia ukweli umependeza, umenawiri cheki. Chupa imekufurahi jamani.
Ah, wapi? Kule shida tu shida.
We shida wapi umekuja umenawiri hivi?
Haya bwana.
Karibu tupo.
Asante. Nakuona upo.
Karibu. Nipo mama kwa biashara zetu hizi. Karibu.
Yaani moyoni pako hivi.
Sikome. Siamini.
Eti uamini.
Ndio wewe.
Ndio mimi.
Siku zote.
Mwaka mmoja tu na wenyewe kweli.
Wewe mimi kwa mmoja kwangu mkubwa. Yaani vipi utakaa huko?
Nzuri.
Kumekumisi.
Nimekumiss pia.
Yaani
Kwa tu yani hapo hizi amini. Ndio nimetoka chuo muda sio mrefu. Na nimepita hapa dukani kununua nguo watu wasijue. Si unaona tena watu huko wa Mbeya.
Najua. Niambie.
Haya bwana. Vipi kazi lakini?
Kazi yetu fresh fresh tu hapa.
Eti kazi za nyanya.
Tunatingiza mjini. Niambie.
Haya bwana. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Yaani kweli rafiki yangu siku zote zote tunaongea naye kwenye simu tunapiga story, hatujai kunidokeza hata kidogo kwamba baba pale kana mwanamke mwingine kaleta.
Sio rafiki yangu. Haya ni mambo ya kifamilia. Ni ya kwenu kabisa, yani nimeanyusu, yani niko nje kabisa. Sasa mimi nikajua afu wewe unajua.
Najulia wapi sasa? Si ndio nimefika pale nyumbani wanatambulisha kwamba mama yako.
Mimi nikajua unajua.
Anyway bwana, tuache nayo. Kitu kingine? Tunda langu.
Ya.
Roho yangu jamani. Namzungumzia Van P.
Namjua.
Hivyo namuona anapita pita hapa labda.
Yeah, namuonaga anapita pita hapa anasema sheme. Najua tena.
Okay, basi kwa mimi na ujumbe nataka umfikishie.
Ujumbe? Upi tena huo?
Hapo sasa nenda kumwambia kwamba mimi nimekuja, nimewasili kutoka chuo, alafu nataka nionane naye.
Sijali, nitamwambia.
Akikuuliza eneo mwambie eneo lile lile la pale Mabanzini, anapafahamu.
Ah, pale. Sijali mimi tena wewe. Usiniambie, wewe na Vanny P wewe.
Huko anakuzikana jamani. Nampenda sana Van P.
Najua.
Basi kwa mimi kuja nikuache ili niwahi nyumbani.
Haya poa, nichangie basi tunyanya jamani.
Basi nifungie za 500 basi.
Haya. Mama ndo tupo hapa hapa kwetu hapa.
Nichague basi zilizo iva iva leo, usinipe mabaya.
Sijali. Haya rafiki yangu.
Jamani, uniongezee
Nimekuongeza jamani, wewe ndo mtaji wetu wewe.
basi.
Haya, poa.
Ela basi nitakuletea sawa.
Haya baadaye.
Haya bye.
Haya bye.
Ah, babe. Umerudi.
Nimerudi.
I miss you.
Naona unacheza game.
Karibu. Yeah, si unajua. Napenda sana game.
Oscar simu, umekalia simu.
Oh my gosh.
Wewe, sijui ukapaswa au kwa mimi unazo tatu.
Baby.
Yeah.
Sasa sikia. Mgeni kashafika.
Kwa Mariam.
Yeah.
Oh, yuko wapi?
Yupo ndani kwake.
Mariam. Mariam.
Au nikamwite. Ma, yes ma'am, njoo, dada anakuita.
Wow, Daddy, you really need.
Wewe umekonda kidogo. Masomo?
Masomo baba.
Lazima ukomae. Komaa, si unajua si wazazi wako tu wapambane. Naenda kupambana.
Ndio kabisa.
Ah, nimefurahi. Umesafiri salama lakini.
Ndio baba.
Karibu.
Unajua ni asante.
Karibu nyumbani kwenu.
Asante.
Ngoja mimi nikae hapa.
Eh?
Na babake.
Sijui
No.
Eh?
Maisha tu enjoy na wewe.
Nimefurahi kukuona.
Mimi pia. Maana nilikumisi sana.
Umekukua lakini vizuri?
Ndio, kama kawaida yangu.
Au umeniangusha?
Hapana baba, umenisahau nawe.
Ah, nakujua, hujawahi kufeli.
Kweli, napita mle baba.
Anaonekana yuko vizuri sana.
Ah, Mariam yuko vizuri. No.
Yes,
Huyu ndo mwana wa Mariam.
Nimefurahi kumuona.
Mariam. Huyu ni mama yako. Mwanangu, niliamua kufanya hivyo baada ya mama yako kufariki. Nilikaa mpweke sana hana mwenzangu. Nikaamua nimsogeze na wewe. Ni mama mwema sana, hana shida. Watu washazoea kusikia mama Kambo anatesa watoto. Huyu mtoto. Na ana maisha yake fulani ya kizunguzungu hivi. Eh?
Nitakuwa na mama mzungu.
Ah, huyu mzungu.
Oh, Mariam bwana.
Ah, njoo familia, njoo familia, njoo. Njoo familia.
Mfulie kidogo nikae mpenzi.
Unaona?
Wow.
Huyu ni mama Zungu. Na mtoto Zungu.
Na
Na baba Zungu.
mwanangu. Mama. Chukua juisi hapa. Maana naona umefanya sana kazi leo.
Asante mama.
Ujipongeze kidogo.
Ndio maana nakupenda.
Oh.
Unajua kunipatia wewe.
Okay.
Okay.
Enjoy.
Nionje kwanza kidogo.
Wewe tena. Sio unywe tu kwanza, ndio kaendelea na kazi.
Oh!
Babe.
Mama na mwana.
Yeah, karibu.
Ah, kwa kweli nafurahia sana kuishi kwa upendo. Nafurahia sana.
Vipi?
Yes, tamu.
Umechoka kulala?
Na
Napiga pasi nguo yangu.
ninyeshe basi kidogo mwanangu jamani. Hii ni familia ya upendo.
Sana, nashukuru Mungu.
Oh.
Wow, cheers babe.
Oh, cheers. Ha?
Vipi, umechoka kulala?
Ah, sijachoka ila nina taarifa si mbaya, si ni nzuri.
Taarifa gani?
Nimepigiwa simu, natakiwa niende Canada.
Canada.
Dada, unasema unaenda Canada?
Na Canada mwanangu. Sijali, wiki mbili nitarudi.
Yaani mimi nimetoka chuo jana tu nitaka kuwa na wewe tena unaondoka.
Najua mwanangu, sijali. Naenda kwa tuti.
Sio vizuri lakini.
Ah, naenda kikazi mwanangu. Si unajua kazi ndio zinakufanya uishi maisha mazuri.
Hata kama dadi, sio vizuri.
Hebu imagine ungekuwa unapigiwa, unaambiwa shuleni kale imeisha afu sina hela. Si ungefukuzwa shule?
Lakini mimi nimefika tu jana nitaka kuenjoy na wewe kweli.
Ya, najua hata mimi naumia, lakini hakuna namna.
Babe. Mariam, usijali bwana. Dadi anaenda tu kazini anarudi. Sawa?
Lakini mama,
Mariam,
Usiwaze babe. Mimi nipo eh?
Mariam,
nakupenda pia baby.
endelee kuishi na upendo huu, sawa?
Sijali mwanangu, nakuacha na mama yako. Si unajua mama yako anakupenda pia.
Nipo baby, usihuzunike sawa? Kuwa na amani sawa?
Nawapenda sana.
Nakupenda pia.
Lakini sio tuachana.
Sio ni wiki mbili tu.
Thank you, babe. Come babe.
Mimi napeleka chakula gereji.
We Rehema, hebu rudi hivi kwa Van P, si ndio? Hivi Van P amekupa kitu gani? Eh? Mbona umekomaa sana na Van P jamani, mdogo wangu? Hamna wanaume wengine hapa mjini? Eh? Mimi nakushangaa. Van P hana chochote hapa mjini. Wanaume wapo kibao wanaokutaka wewe mtoto. Lakini umekomaa na Van P na mispana yake, atakupa kitu gani?
Nisikize dadangu. Mimi swala la kuachana na Van P siwezi. Yule ndo mwanaume niliyemchagua. Awe anafanya kazi gaidi hana hela, mimi ndo niliyemchagua. Hayo hayakuhusu. Umenielewa? Sitaki kuingiliwa katika mahusiano yangu ya mapenzi.
Mapenzi yameingiliwa. Hayanihusu tena Rehema. Mimi nakashauri haka katoto. Wanaume wapo wazuri tena wenye pesa, lakini kamekomaa na Van P. Van P ndo nani hapa mjini? Mshamba mmoja tu.
Niola. Kama nilivyokuambia jana, kuna safari yangu imeshawadia sasa.
Babe,
Inabidi niondoke.
unajua mimi nitakumisi sana.
Najua.
Nimekuzoea, yani nikilala unanikumbatia.
Lakini hata wewe naomba. Niola. Takumisa.
Nitakumisi pia mume wangu. Unajua vile nakupenda.
Lakini najua mke wangu. Lakini
Ni boche.
kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie babe.
Ukitaka kunisaliti, nipigie simu, niambie niko hotel fulani afu namba. Sawa?
Baby bwana.
Wewe unajua nakupenda sana wewe mwanangu.
Mimi naanzaje kufanya hivyo sasa?
Unapiga tu simu. Baba, niko hotel fulani hivi.
Ili uje kufumania vizuri.
Oh. Na wivu.
Babe. Niko pia.
Sawa. Mimi ngoja niende kwanza.
Babe.
Oh. Wow.
Usiangalie kipenzi chako niko.
Lakini
No. Hapana, tunaweza kuibana.
swali. Hii sikunji.
Ah, hii inabaki hivi.
Inaibania kwa juu hapo. Kitu kama hiyo.
Nipendeze baby. Yaani hadi nakuonea wivu.
Kweli.
Na wish twende wote.
Asante. Sawa.
Okay, thank you babe. Thank you babe. No, acha nikubebe.
Si nibaki tu.
Baki bana. Babe.
Oh, Mariam.
Nani?
Kama nilivyokuambia jana mwanangu, safari yangu imewadia.
Ndio unaondoka?
Naondoka mwanangu. Naomba ujilinde sana.
Sawa dadi.
Nakutegemea mwanangu.
Na tuna karo nyingi kwa ajili yako. Waangalie masharobaro wasije kushawishi. Sawa mwanangu? Ah. Asante. Takumisikia.
Oh, ndio mnaondoka, ndio safari?
Ah, ndio tunaondoka baba.
Ah, jamani wanangu, nawatakia safari njema.
Amina.
Mungu awatangulie mbele.
Amina mzee.
Mfike salama.
Ah, lakini nikuombe kitu kimoja baba.
Ndio.
Naomba nikirudi nikute mazingira yako safi.
Mwanangu sijali, nadhani unanijua mimi.
Sawa? Linda sana familia hii.
Sawa, sawa kabisa.
Sawa. Haya, niwatakie kila la heri.
Asante sana, mfike salama.
Sasa sikia mwanangu, nilikuwa kule napiga harakati hapo kwenye hii gari, sawa?
Yeah.
Nimemuona kuna binti hapa ametoka, afu kama vile simuelewelewi kulikoni?
Wewe kwa kuchimba chimba usione hiki tayari umeshadandia. Yule demu mfupi mfupi hivi mweusi black hivi mwenye shape shape.
Huyo huyo hujakosea, hujakosea.
Unamtaka?
Ningemtaka si ningesema mimi mwanangu nimeuliza.
Sikia Jivani yule rafiki yake Mariamu. Alikuwa amekuja kunipanga kwamba Mariamu kafika.
Acha utani basi. Mariam binti wa Ikumbo.
Huyo huyo, wewe unadhani Mariamu gani?
Amekuja lini?
Sasa mimi mwenyewe kaniletea taarifa sasa hivi kwamba Mariamu kafika.
Anyway, isiwe case, tuachane na hizo mada. Lakini Van P, hivi tutaendelea kuishi haya maisha ya gereji hapa mpaka lini?
Ambia.
Maana kila kukicha tunakuja tunafanya kazi za mabosi, tunapambana, lakini kipato bado kiko chini.
Uanze kuvuta bangi mwanangu.
Sio kuvuta bangi, yani kuna muda nakaa mpaka nawaza lakini sipati jibu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kiufupi hapa gereji vijana wote hakuna ambaye analizika na maisha ya hapa. Unanielewa? Hizi gari zote hizi mwanangu tunapiga harakati za maana lakini pesa zote zinaishia kwa bosi.
Inakatisha tamaa sana.
Sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe usikate tamaa. Hakuna namna nyingine ya kufanya hapa mjini. Life ndo hili hili, hamna haja ya kukata tamaa. Hapa ndo pa kulia mwana.
Vipi?
Safi. Vani, mambo?
Poa vipi?
Safi. Naona mnapiga story.
Tupo hapa tunapiga story hapa.
Sawa. Vani, kuletea chakula.
Weka tu hapo. Wewe unaweza kwenda, utaijia vyombo baadaye.
Ah, sawa.
Ah, inaonekana nakupenda sana. Ni wachache kufika na kukuletea chakula maisha kama haya ndugu yangu.
Wewe mwanangu, acha zako. Huyu demu anajipendekeza tu. Yaani mimi hata moyoni mwangu hayumo kabisa.
Tena.
Yaani anajipendekeza kunipa vihela, kuniletea vichakula chakula mradi nimpende. Mimi hata simpendi. Kwanza na muda sio mrefu naenda kuonana na Mariamu. Oa. Toto. Toto shape hilo.
Ah, mimi sikuwezi ndugu yangu. Wewe koma mpaka unaletewa chakula afu bado unasema wewe mwanamke umpende. Unataka umpende nani?
Wewe kama unamtaka mimi nitakupea ma contact ufukuzie.
Haya bana mwanangu.
Ah, tuingine bwana. Leta chakula kwa mjeda. Lazima kiliwe.
Dada.
Niambie. Shemeji ameshiba?
Acha tena nikute huko dadangu.
Yapi?
Wakati napeka chakula nimemkuta Vani P na rafiki zake wakipiga stori, akimsifia mwanamke mwingine na sio mimi tena.
Ah, wewe ni mjinga. Nilikwambia achana na Van P, mdogo wangu. Ukasema ho yule Sharokani nampenda nini nini. Haya, umeona? Umeona? Eh?
Lakini dadangu nakwambia ili unishauri nifanyeje ili ni awe na mimi tena, unaanza tena kunitukana.
Nilikushauri toka mwanzo. Nilikushauri mdogo wangu toka mwanzo, ukaniona mimi mjinga, ukaniona mimi sifai. Eh? Hasa mimi sasa hivi nitakushauri kitu gani kingine? Kipi sasa nitakwambia? Achana naye.
Ni ngumu kwangu maana nampenda sana. Naomba unisaidie dadangu, naomba unisaidie.
Sasa ndio hivyo ameshakuacha. Mimi nitakusaidiaje? Wewe achana naye. Eh? Achana naye. Yule mtoto mimi nilikwambia haeleweki, malaya malaya haeleweki. Sawa? Kaka karibu. Nenda kamsikilize mteja basi.
Sawa.
Nafurahi kukuona. Nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Nakusikiliza. Ongea faster faster kwa sababu muda huu hapa unavyoniona nafunga kazi niondoke.
Sawa. Vani, mimi nakupenda sana. Nadhani unatambua hilo.
Rehema bwana. Kwamba unanipenda mimi? Rehema, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kama unapoteza muda wako tu. Kiufupi tu tayari nina mpenzi. Sijui unaelewa? Na ninampenda nampenda kinoma. Mtoto kajaa chuchu saa 6. Shepu kajala, mtoto amejaa katoka chuo.
Vani, kumbuka mimi ninavyokupenda. Nafanya yote kwa ajili yako. Leo unakuja kuniambia mbele yangu kabisa kwamba una msichana. Unamsifia mbele yangu kweli?
Sasa kama nampenda unataka nikufiche?
Mimi nakupenda Vani. Jaribu kunielewa na mimi. Nafanya yote kwa ajili yako.
Unapoteza muda wako.
Nakupenda Vani.
Muda mwingine unafanya kama wema kumsaidia mtu, kuniletea vyakula, kunisaidia vishingapi shingapi. Unafanya kunisaidia. Sio kwamba unafanya naomba tafadhali Rehema, naomba hata usinishike.
Lakini Vani, mimi nakupenda.
Utanikosea. Sawa? Naomba usinishike. Sawa, la Rehema utanikosea.
Vani, naomba unielewe. Nakupenda sana. Nitafanya chochote kwa ajili yako.
See.
Vani, nakuomba, nakupenda.
Unapiga magoti. Unajua utafanya mimi watu mimi huko nishangae, sijui nione mtu. Naomba usimame bwana, usimame, usipige magoti, sawa? Nishakueleza ukweli.
Naelewa.
Basi sasa endelea kupiga hapo magoti. Ukishamaliza kusali, sema amina uende nyumbani. Vyombo vyako vile pale, sawa? Sawa mama eh?
Vani.
Haya, kwa hiyo.
Vani.
Ninaongea na wewe. Kwa hiyo wewe bibi, nimekuleta hapa uje kulialia hapa. Eh? Yaani mimi nikufanyie kazi, wewe umelala. Unalialia tu ovyo ovyo hapa. Sasa nikwambie, hapa mjini pesa mama. Sawa? Sio mapenzi. Naona wewe hapa kazi imekushinda. Si ndio? Umeshinda kazi Rehema. Kama umeshinda kazi sema, kuna dada wengi hapa mtaani wanazagaa wanatafuta kazi. Eh? Yaani wewe muda wote ni kulia. Muda wote ni kulia. Eh? Mimi sasa hapa kazi zote umeniachia mimi. Kwa hiyo naongea naona naondoka. Si unajua dharau. Mkiwa mnakuja hapa mjini, mnakuja mna shida. Mkikaa tu kidogo mnajisahau.
Lem. Mambo.
Safi mzima.
Mzima, pole na kazi.
Asante.
Nilikuwa nakuja huko kazini kwako ila bahati nzuri tumekutana hapa. Na nilikuwa na jambo nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na nakupenda sana. Natamani siku moja uje kuwa mpenzi wangu. Yaani kila nikiamka, kila nikilala, yaani nakufikiria wewe.
Kwa leo naomba unipatie muda, maana sipo sawa, nimevurugwa kule kazini. Kwa hiyo nitakujibu siku nyingine.
Come on Rehema. Kuna tatizo gani lakini?
Hapana, nitakupatia jibu siku nyingine. Kwa hiyo.
Rehema. Anyway, acha nimsikilize atasemaje.
Oh, okay. Sawa, mimi nipo tu leo sitoki. So utaenda utarudi utanikuta.
Okay, bye.
Okay, sawa, nilikuwa na kazi kidogo ndani hapa. Ngoja nimalizie. Aya, okay, bye.
Bye.
Take care, babe.
Okay, mom.
Okay.
Bila shaka utakuwa nyumbani.
Wow.
Ni wewe kweli?
Ni mimi.
Ah, yaani umebadilika mpenzi wangu.
Wacha.
Hebu zunguka kidogo tuone. Wewe. Yaani umejaa umenenepa nini?
Afu na umekuwa. Ona nilikuwa cha una ndevu na si una ndevu mwili umeongezeka.
Watu hata ni ndevu acha bado wewe.
Ni ndevu bwana.
Na masomo mpenzi wangu.
Nzuri tu mpenzi wangu.
Yaani unajua nimekumisi. Ndio.
Mpenzi. Yaani nilikuwa nimekumisi sana.
Yaani nimemisi.
Yaani wewe zamani unafika tu nyumbani na kutoka.
Yaani mpaka nimeambiwa na rafiki yako nije tu. Kushinda hata kunipigia simu. Mariam sio vizuri.
Lakini bwana nataka kufanyia surprise.
Surprise.
Uko hujafurahia.
Surprise. Nimefurahi, niambie mpenzi wangu.
Basi sawa, mpenzi wangu.
Niambie.
Unajua tuko kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo leo nilikuwa nimepanga tu ndio nikakutambulishe nyumbani.
Ukanitambulisha?
Kweli?
Kweli.
Really?
Upo serious Mariam?
I'm serious my baby.
Wow. Mimi nipo tayari. Kwa sababu ni jambo muda wote tu mimi nakusikiliza wewe.
Sasa hivi? Mimi naona tu twende sasa hivi. Make
Stay. Hamna shida.
Muone. Twende.
Sije kama mama kuzingua.
Karibu, umekuja na mgeni?
Ndiyo, shikamoo.
Karibu. Karibuni ndani.
Asante.
Haya, poa. Karibu.
Mama, samahani na mazungumzo na wewe.
Oh. Sasa hivi hapa.
Ah, kesho tena.
Aha. Sawa basi nakuja.
Asa.
Malizia tu hapa nakuja. Nakusikiliza, niambie.
Okay. Vanpi, my mom. Mom, ni Vanpi.
Oh.
Sasa mama.
Ah, umemleta afanye service ya gari?
Hapana.
Okay.
Nisikilize basi.
Nakusikiliza, niambie.
Na furaha sijui nianzie wapi.
Ya, naona maana tangu umeingia pale naona unachekelea tu mwenyewe. Niambie.
Basi sawa. Mama. Huyu ni mchumba wangu.
What?
Say again. Come again, sijakusikia vizuri.
Is my fiance.
Mariam, are you serious? Yani you are here talking nonsense eti this is my fiance. Like seriously? Oh no.
Yes, ma'am, I'm serious.
Mariam, niambie kama anaota tafadhali. In case you don't know, our life is money. Alafu unaniletea something like, yani I don't understand. Eti wewe kijana, uko unakofanya kazi unalipwa shilingi ngapi kwa siku?
Na siku zingine napewa 2000 4 minutes.
Hey, shut up. Yani mpaka hapo hana uhakika wa maisha yake. Hana uhakika wa kula. Hana, yani I don't understand. Alafu leo Mariam unakuja kabisa unaniambia eti kwamba huyu ni mchumba wangu bila hata woga.
Mom.
Are you serious?
Unanikosea mama.
Yaani baba yako anapoteza mamilioni ya pesa kukusomesha huko university. Alafu unakuja hapa unaniletea takataka gani? Sikiliza hapa wewe kijana. Unamwona Mariam? Unaniona mimi? Unaiona hii nyumba? Kwanza mimi ningekuwa wewe, nilivyofika tu pale getini kwa uzuri wa hii nyumba, ningemwambia huyu msichana arudishe nilikotoka. Sawa eh? So now leave my house now. Get out of my house. Nasema toka. Hey. Mariam. Stupid. Stupid idiot man. Nonsense. Alafu na wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Hatutaki aibu katika hii familia. Okay? Umemtoa wapi sijui ni kijana gani mpumbavu? Kwanza ana akili sawa kweli yule? Mariam! Mariam! Mariam, I'm talking to you, leave. Come here, please.
Nakuomba nisamehe mimi, please Vanpi, nakuomba tafadhali.
Hebu fanya hivi, nisikilize. Nisikilize Mariam. Umenitoa kazini kwangu. Kazi ambayo inanilisha mimi, inaniweka mjini. Unakuja kunizalilisha mbele ya mama yako, si ndio?
No, Vanpi, sio hivyo. Usimsikize mama jamani.
Umenileta kuja kudhalilishwa, si ndio?
Vanpi, nakuomba.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Nakuomba Vanpi, mpenzi wangu, nakuomba.
Wewe hata usihangaike kupiga magoti. Simama nikwambie kitu kimoja.
Hapana Vanpi, nakuomba mpenzi wangu. Naomba.
Sikiliza. Unasikia? Naomba niangalie Mariam. Sikia nikwambie. Mama yako anakutakia mazuri, hakutakii mabaya. Tafuta mwanaume anayekufaa, mimi sikufai.
Lakini Vanpi, kumbuka tuko
Naomba niache, mimi sikufai bana.
Vanpi! Vanpi, nakupenda.
Mom! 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 What's wrong? Ni nini?
Mama, ndo nini ulichokifanya pale?
What is the meaning of nini nimefanya pale? Wewe usichokielewa hapo ni nini?
Yaani mama, unakuja na mpenzi wangu kuja kumtambulisha afu unamtimua kama mbwa kweli?
Calm down girl. Mimi sio kama nakukataza. Sio kwamba sitaki uwe na mahusiano, lakini sio mahusiano na aina ya mwanaume uliyemleta hapa.
Mama, kwa hiyo yeye sio mwanamume, sio mwanamume.
Sijasema sio mwanaume, lakini sio mwanaume anaye deserve kuwa na wewe. Yule anaweza kuafford wewe Mariam. Hata babako angekuwepo hapa, asingefurahishwa na hicho kitu. So katika majukumu alioniachia baba yako, na wewe pia ni moja ya hayo majukumu. Sawa?
Eti kati ya moja ya majukumu na nini mlango. Wewe unafuga baba sana kufuga. Muangalie kwanza.
Mariam, how dare you? Unanipandishia sauti kweli?
Kwa sababu umemfukuza mpenzi wangu.
Mariam, wewe ni kunipandishia sauti mimi?
I don't care.
Oh, you don't care. Leave out of here. Leave kabla sija before I slap you, Mariam.
Stop.
Oh. Mariam. Mariam, please. Naomba utoke.
Stop.
Before I lose my temper, Mariam, naomba utoke.
Alafu sikia mama nikwambie. Masuala ya kunikaripia ukome. Sawa? Ukome. Tena ukome.
Oh. I hate you. I don't care. As long as nafanya majukumu yangu, I don't care. Stupid girl.
Mariam.
Mbona mama ananifanyia hivi?
Nini tena Mariam?
Si nimekuja na mpenzi wangu hapo kamtimua, yaani kamfukuza.
Ah, Mariam. Hebu nisikilize mjukuu wangu. Inatakiwa umsikilize mama yako. Yule ni mama yako. Anachokiongea Mariamu sio kitu kibaya kwako. Umheshimu, msikilize, yule ni mama yako. Halafu mambo mengine mjukuu wangu yapo tu. Ya nini tena uanze kuhangaika hangaika bado mtoto mdogo?
Yaani kumbe babu Safi na mama ni kitu kimoja, yaani nachukia mioyo.
Mariam. Hawa watoto wa siku hizi wamekuwaje? Yaani mtoto mdogo lakini mambo mengi tena. Kiasi kwamba yani hata yani kitu kidogo tu anakuwa mwe. Chama. Haya, shauri yako.
Yeah, waiter. Waiter. Hapa hamna waiter.
Waiter unahitajika huku.
Sawa.
Habari zenu?
Salama, habari.
Sijui niwahudumie nini?
Hebu letea Serengeti. Letea Serengeti tatu.
Mimi soda tu, soda yoyote ya baridi ndio.
Zaidi. Bwana P. Umepoa sana, sio ule ndugu yangu nilimzoea kipindi kile wote gereji. Nini shida?
Ndio.
Poa sana. Fungua, fungua. Fungua.
Karibuni.
Shukrani. Bwana P.
Naam.
Sijakuzoea kwenye hali hii. Ujue wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, najua haso zote tumepitia pale gereji. Nini, mbona kinyonge sana? Shida nini?
Yaani bro, nashindwa hata nikueleze nini. Kwa sababu ugumu wa maisha ndio unanipelekea niwe hivi kiufupi.
Sikiliza nikwambie Van P, naelewa. Naelewa haso za gereji. Mimi na wewe tumehaso pamoja. Lakini hasa ni kitu gani kinakufanya utokwe na machozi, ububujikwe, ukae mnyonge mnyonge? Yaani nini shida hasa?
Bro, yani ipo hivi. Yaani ugumu wa maisha, kazi yangu imepelekea mpaka mimi ukataliwa na mpenzi wangu.
Van P. Hivi bado unalia na mapenzi? Mimi nikajua kweli ni ugumu wa maisha, zile haso za gereji na nini. Lakini inawezekana ni kweli. Ni kweli nakuelewa. Ni hivi, wanaume tunalia na pesa. Labda nikwambie kitu ambacho kijui. Ukiwa na pesa, wanawake watakufuata wao wenyewe. Kitu ambacho ukijui kwenye huu ulimwengu, sawa?
Usione watu wengi ni matajiri, wana mali, wana fedha. Ulishawahi kuchunguza ukajua kwamba siri yake ama nyuma ya pazia kuna nini?
Hapana, sijawahi.
Pole sana, najua unavyojisikia, lakini acha nikwambie, kama utakubali kuungana na mimi, haya machozi unayoyatoa wewe, ipo siku hao wanawake watayatoa machozi kwa ajili yako.
Bro, mimi nipo tayari kwa lolote lile.
Tizama, mimi nipo na wapambe na mabodyguard, lakini tulikuwa wote mimi na wewe. Je, wewe upo tayari kunifuata mimi tuwe kitu kimoja?
Bro, yani mimi nipo tayari kwa lolote. Yani kifupi nipo tayari kwa chochote kile. Wewe nipe tu siri ya mafanikio yako, mradi na mimi niwe kama wewe. Angalau nipate uhakika wa kula, uhakika wa kulala, na mimi niheshimike. Yaani kwa wakati huu umefikia
Vanpi.
bro.
Vipi, mbona unashtuka?
Bunduki tena bro.
Sikiliza, nitakuelewesha vitu vidogo sana. Kama naweza kutembea na bodyguard wapambe, nashindwaje kumiliki vitu vidogo kama hivi? Mimi sio pesa, sio utajiri tu, hadi silaha namiliki. Sikiliza Van P, mimi nina genge la uhalifu.
Bro.
Usishtuke, usiogope,
Genge la uhalifu.
nisikilize.
Bro, hivyo ndo vinavyokupa mali, vinavyokutajirisha bro.
Sasa unashtuka nini?
Kiufupi mimi bro, yani ni heri nikaendelea kubaki tu na maisha yangu gereji kuliko kufanya biashara haramu bro. Wewe
Van P, Van P, Van P, machozi unayoyatoa kwangu, uchungu unaosikia moyoni, kumbe unavitaka na kuvipenda eh?
bro, mimi hiyo kazi siwezi.
Kumbe ni fahari yako.
Kama ndo kazi yenyewe hii eti kwamba uhalifu bro, kiufupi yani utanisamehe, siwezi kufanya kazi ya uhalifu mimi. Ni bora tu niache niendelee kuwaso gereji hapo.
Hapana, nisikilize na unielewe. Endapo utahitaji kuungana na mimi, endapo utachoka kulia, utaacha kububujikwa na hayo machozi, utatamani kuishi maisha ya kifahari kama mimi, utakuja nikupe mbinu, utakuja nikupe maelekezo yote, na tutakuwa kitu hichi kimoja kama tulivyokuwa gereji. Van P, mimi naamini wewe ni jamaa yangu, ni ndugu yangu, tena wakufa na kuzikana. Nipatie simu yako.
Simu yangu.
Ya, nipe simu yako. Nani waiter? Nakuachia
Be, 10,000.
shingapi? Hii namba yangu. Nitaje nipigie. Sawa.
Sawa, hamna shida bro.
Keep change. Sasa hii kwa ajili ya safari tena. Nauli na nini kila kitu. Nadhani tutawasiliana.
Yangu hii bro.
Sijari, vitu vidogo hivyo tumeaso. Tumeaso pamoja.
Asante sana bro. Asante sana.
Au sio?
Asante, nashukuru sana.
Basi tutawasiliana pamoja basi.
Shukrani sana.
Acha kulialia kijana.
Asante bro. Jiunge kwenye kikundi.
Kaka vipi? Kaka bye.
Salama.
Mbona kinyonge hivi?
Wewe na kuhusu nini?
Nilikuwa nataka nikufahamu.
Ili iweje? Umetumwa?
Hapana.
Hujalipwa hela yako?
Nimelipa.
Haya, unachotaka nini?
Nilikuwa naomba Unipatie namba yako.
Ya nini?
Tuwasiliane tu.
Dada, naomba uondoke. Na mambo yangu kichwani, sijui unanielewa. Sitaki unichanganye. Alafu mimi sio malaya. Sijui unanielewa. Kama unataka kuuza katafute malaya kule, malaya wenzio. Sawa?
Hapana.
Naomba utoke basi.
Basi naomba nipatie hapa.
Hebu naomba utoke bana. Potea bana. Unichanganya.
Ah, mwanangu vipi umeshapata msosi kwanza?
Bado mwanangu.
Ah, mwanangu na feri. Huyo maza wa msosi mwanangu siku zote tunasubiri, yani sasa hivi ni saa 8 mwanangu mpaka sasa hivi hajatokea.
Ah, sema kweli mwanangu, muda naona kama umeendaenda hivi.
Anafeli sana. Tuje tutafute kijiwe kingine cha kupata msosi mwanangu.
Haila maelekezo unayo.
Poa, mambo vipi mwanangu?
Ah, shwari inakuwaje kama?
Sana, uko poa?
Ah, oa.
Ivani. Sana.
Kama kaa.
Fadhali hata nimekucheki.
Ah, oa, mwanangu. Karibu mwanangu, ulikuwa wapi?
Oh, vipi mwanangu, unaweza kutupisha kidogo na maongezi na mshikaji wangu hapa.
Ah, nataka kuyajenga kidogo hapa. Sio mbaya, nipo upande wa pili hapa.
Utamuweza Van P na mambo mengi huyu. Oa. Vipi mwanangu, kulikoni?
Ah, yes, sijui leo mwanangu nikuelezeje. Yaani nimekuja na
Sasa mambo yako wewe.
Jivani, Jivani. Oh, umekula mwanangu?
Oa, vipi? Nimekula wapi mwanangu?
Umekula?
Saa 8 hii maza wa msosi hajaleta mpaka sasa hivi.
Sasa tulia kidogo. Tulia kidogo Jivani.
Ai, ila Van P bwana. Mshikaji una mambo mengi kinoma. Sasa unafanya nini hapo?
Tulia. Mwanangu.
Ah, sio. Ila wewe.
Ninapoza njaa hivi mwanangu.
Ah, mwanangu, usingeleta nyingi. Au umeachia zingine huko?
Mimi yaani lift naoni upige mwanangu, nisingeleta sasa.
Ah, mwanangu, haya si ndo maswala. Vipi umenunua kwa Kirigo au?
Wewe jamaa wewe, kiliko hata chai ya juu kuchemsha mimi nikachukua chai wewe.
Acha mambo yako bana mwanangu.
Nimenunua kwa mule muza marage yule.
Ah, uza marage.
Eh.
Hapo fresh. Vipi? Alafu mbona una vibe mwanangu? Una mchongo gani?
Mwanangu kuna mchongo wa maana. Mwanangu tumeona tuna hustle gereji sijui tuna nini. Sasa kuna mchongo haueleweki.
Mchongo gani mwanangu?
Isa mwanangu tunampata.
Isa.
Tulikuwa napiga naye gereji hapa job mwanangu.
Ah, Zeisa wana.
Huyo huyo.
Umemcheki?
Eh.
Wapi?
Isa nimekutana naye mwanangu. Mwanangu yupo na mabodyguard wa pambe nini ndinga na kibunda anaonekana anacho cha kutosha. Sasa nimeongea naye nimemuomba anisupport mwanangu. Wewe mwenyewe si unaona life la hapa gereji kunavyowasu. Amekubali. Akasema ni tujiunge naye.
Vanpi, uko sawa kweli?
Wewe mwenyewe si unaona tunavyowaso gereji hapa mwanangu, yani tunashindia karanga asubuhi mchana mwanangu. Mara unakataliwa na mademu kwa sababu ya maisha mwanangu tulionayo hapa.
Van P mshikaji wangu naona unaenda kupotea kabisa. Yaani mwanangu unakuja kuniambia mimi nikaungane na Zeisa wana.
Ah, sasa hapo ndo unafeli.
Jambazi. Yaani yule ameshaua watu wengi na unajua kabisa Van P.
Sikia sasa nikwambie, yule mshikaji anafahamiana na maskari kibao, viongozi wa serikali. Kwa kusema kwamba wewe udakwe mpaka ukafungwe, aweze akawa ameangalia tu mwanangu, lazima akutetee mwanangu.
Van P mshikaji wangu sawa, ni ngumu sana mimi mwanangu kwenda kuungana na huyu. Mimi hapana mwanangu.
Fanya ufikirie. Ukipata jibu, wewe njoo uniambie. Lakini mimi naenda na muda wote unaweza ukanikosa hapa garage. Na mimi sijapenda mwanangu niende peke yangu, ndio maana nimekuja kukupa mchongo.
Sawa, maisha ni magumu lakini Isa mwanangu yule anafanya biashara haramu.
Ni haramu sawa, lakini unajua ile mchongo mdogo tu, yani mchongo kidogo kibunda cha kutosha, na sisi tunaweza tukapiga mchongo miwili tukamtema. Sasa shida nini? Tuanzisha hata mitaji ya biashara nyingine. Jivani unafeli wapi?
Hamna.
Eh, Jivani.
Mwanangu wewe, nenda tu nitakupa jibu mwanangu. Acha nifikirie mwanangu.
Kwa hiyo umesusa.
Sijasusa mwanangu. Acha nifikirie mwanangu. Nitakupa jibu.
Unaona sasa? Ndio maisha yenyewe unayochagua. Endelea kuwaso hapa garage, ukipata jibu we nitonye tu mwanangu nikupeleke. Jivani.
Udogo ana akili. So mwanangu unaanza kufikiria kujiunga na jambazi, Isa jambazi. Ah, mwanangu mimi unipati. Mariam. Wewe Mariam. Mariam. Vipi kulikoni? Mariam, ina maana una wiki mbili umekuja hapa hata kunitafuta hamna. Anyway, Nashindwa kuelewa lakini mbona kinyonge, shida nini?
Ni kuhusu rafiki yako Vanipia.
Pani pia amekuaje?
Yaani siku hizi hata simuelewi kabisa.
Unajua Mariamu unanishangaza sana. Yaani usawa huu bado unalilia mapenzi kweli? Tena mwanachuo kabisa ambaye umeelimika. Okay, shida nini?
Yaani hawezi kuamini Shemu. Mimi na Vanipia tulikubaliana vizuri kwenda nyumbani kumtambulisha. Lakini aliyotokea huko ni ugomvi tu, yani Shemu, huwezi amini.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda. Na leo sio mara ya kwanza kukwambia kitu kama hiki. Naomba uniamini, niko tayari kukupa furaha yoyote ambayo utakayohitaji. Ila kikubwa tu uwepo na mimi.
Naomba ishia hapo. Kama hutaki kunisaidia kabisa, naomba yani tuheshimiane, samahani Shemu.
Mariam. Mariam. Nakuita tena Mariam. Please, nakuomba nielewe. Ninamaanisha kweli mimi nakupenda. Naomba niamini leo. Pokea moyo wangu. Niko tayari kukupa chochote. Kikubwa tu furaha yako isipotee mama.
Lakini unajua mimi jinsi gani ninavyompenda Vanipia.
Vani pia achana naye. Umeona? Mimi niko tayari kukupa lolote Mariam. Naomba uniamini eti.
Basi sawa, kwa vile mama yako ya mapenzi, lakini naomba tufanye iwe secret issue, sitaki mtu yote ajue.
Katika hili Mariam, siwezi kukuangusha na nafurahi sana kusikia umenikubalia. Nitakuheshimu siku zote. Mariam, wewe ni wangu.
Naomba usiwe kama Vanipia please.
Siwezi kuwa kama Van P. Siwezi, yule ni Van P na mimi ni Jivani, ni vitu viwili tofauti.
Basi sawa.
Nakupenda, nafurahi sana kusikia hivi. Basi naomba nikusindikize basi hata huko unakoenda mama.
Wewe. Mungu wangu. Siamini ni wewe.
Niambie za huko.
Nzuri tu jamani.
Nilikuwa nimekumisi.
Kama mimi.
Niambie.
Ndugu yangu, mimi kuna kitu nataka nikushirikishe.
Kitu? Kitu gani tena?
Ni kuhusu tu mahusiano.
Mahusiano? Yapi hayo?
Mimi kuna kaka wawili jamani, wanaotesa sana moyo wangu. Na hata sijui nifanye nini. Yaani najikuta tu nakosa la, nawaza kuhusu wao. Lakini sasa yule mmoja na ugomvi naye, afu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Ikafika sehemu hadi nikamtambulisha kwa mamangu, lakini mama akamtimua kama mbwa. Yaani hapo hata sijui nifanye nini, nimechanganyikiwa. Afu wote sasa siwezi amini nawapenda. Niambie basi rafiki yangu, usikae kimya jamani, sema kitu basi.
Rafiki yangu mimi nikwambie, sawa? Wewe mpende. Unaona kwako yuko sahihi. Sawa? Ila unajua wavulana sasa hivi kaa nao makini. Kaa nao makini sana. Mimi ndio hicho tu rafiki yangu.
Basi sawa, acha mimi nifanye ambacho naona ni sahihi kwangu. Lakini kama ushauri wako ni huo, nitafikiria.
Wewe fikiria tu. Ukiona wangu na muhimu sawa.
Ah, sawa bwana.
Haya, bye.
Basi poa, kwa makini.
Baadaye.
Lakini baadaye nitakuja kuchangia nyanya. Si unaona tena?
Haya, usijali.
Mariam, my lady, Malkia, mamangu kipenzi, mrembo.
Be.
Ah, mama, nimekusubiri muda mrefu sana.
Be.
Ulikuwepo wapi?
Nilikuwa namalizia tu kuosha vyombo nyumbani.
Mtoto wa mama akishua. Mambo yanaendaje lakini?
Poa tu.
Ah, angalia hata sikumalizi. Eh? Kwa jinsi tu ninavyokupenda Mariam, nashindwa hata nianzie wapi. Ila muda mwingine nilikaa nikawaza, kwanza nashindwa kuelewa. Hivi ulianzaje kumpenda Van P?
Sasa hizo ndo mada gani ambazo unazizungumzia hapa?
No, Mariam, na maana yangu kukuuliza hivyo. Unajua kuna muda mimi nikaa nawaza sipati jibu. Van P yule ni malaya.
Mimi
Mwanaume sijielewa, ana wanawake wengi. Alafu mwisho wa siku wewe bado ukampatia moyo wako. Bado tu hujui mimi jinsi gani nakupenda. Naomba umsahau katika maisha yako Van P. Usiwahi kumkumbuka tena. Hmm? Sure. Eh?
basi sawa, mimi nimekula, si ndo maana niko naye hapa.
Fine. I'm happy to see you. Sawa, naomba unikumbatie basi.
Sitaki.
Ah, Mariam, acha utani, nikumbatie basi. Haya ndo maneno. Mariam, naomba uachane na Van P. Kama unanipenda kwa dhati, usikae ukamfikiria katika maisha yako, au unasemaje?
Usijali mpenzi wangu.
Okay, basi ni kiss.
Ah,
Basi ni kiss.
mimi naona aibu.
Haya basi. Anyway, baada ya hapo unaenda wapi?
Sina sehemu yoyote ya kwenda, tuko tu nyumbani.
Utakuwa hapo nyumbani. Na mama yako yule nini? Namuogopa, yani nashindwaga hata nianzeje kuja pale kwenu.
Mama sio mkali, ni mpole tu.
One day nitakuja.
Basi sawa, naomba iwe kweli.
Sure, trust me.
Okay.
I love you.
I love you too.
Right. Anyway, basi ngoja nikuescort.
Okay.
Twende wote.
Basi sawa.
Mariam, kuomba mara moja. Na maongezi nawe. Hivi Mariam, tutaishi hivi mpaka lini? Yaani haunisalimii, hauongei na mimi, tutakaa hivi mpaka lini? Anyway, najua nilikukosea au niseme nilikukwaza. Naomba unisamehe. Nataka tuwe na amani kama tulivyokuwa mwanzo. Please forgive me, babe.
Sawa mama, mimi nimekusamehe.
Are you serious?
Yes.
Thank you.
Hello. Are you serious?
And by the way, nimekuandalia chakula chako pendwa.
Kweli?
Yeah.
Mwache.
Kweli kipo jikoni.
Sasa nikapakue nile.
Okay, poa. Na unavyopenda kula wewe.
Haya, poa baby. Okay.
Kazi iliyoisha mlifanya vizuri sana.
Ndio.
Natumaini kwamba hii kazi ya sasa hamtoniangusha.
Hapa.
Nimemtuma Majaliwa, kuna kijana mpya tutakuwa naye hapa. Nadhani kama unakumbuka ni yule kijana tulikutana naye kwenye ile hoteli yetu.
Ile siku pale.
Yeah. Yule kijana mimi namuona ni mchapakazi. Nimekuwa naye gereji pale mimi. Nadhani itakuwa ni vyema pia na yeye azijue hizi kazi zetu.
Ataweza?
Mimi namwamini sana.
Yaani usije kupachika mtu sawa, alafu mwisho kazi ikatushinda. Unajua tutaharibikiwa.
Hapana. Unajua kwa nini?
Ndio.
Ndio maana niko na wewe. Nakuamini sana. Na katika hili sitaki uniangushe. Hakikisha anafanya kazi kwa weledi na msizubae zubae. Mimi nadhani kazi zote unazielewa wewe. Ndio. Aha. Bwana P.
Naam. Bosi. Kwema kabisa kaka. Na upo.
Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru sana.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Fresh.
Sana.
Keti. Aha. Majaliwa.
Na bosi wangu.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja bosi wangu.
Sasa imekuwa ni vyema. Nadhani kuna kazi mbele yetu hapa. Kuna kazi mpya ambayo Bwana P itakuwa ni kazi yako ya kwanza. Kimsingi Mzee Thomas huwa anaagiza pesa zake kupeleka benki kwa njia ya kutembea.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Nakupata.
Sasa kuna kijana huwa anamtumia. Nimepata kwa mainfoma wangu. Sasa basi. Tizama hii picha vizuri. Huyu kijana majira ya mchana, utakapomuona kijana huyu ana begi, sijajua ni majira gani, lakini ni majira ya mchana, atakuwa na begi na atakuwa peke yake. Ukimuona ni mtu wa kawaida sana. Sasa hakikisha mzigo mnaniletea hapa. Tumeelewana vizuri?
Sawa bosi.
Kwa hilo hata sio na shaka bosi wangu.
Nakuamini.
Naamini kazi itakamilika. Ndio.
Kimsingi ili lote ni la kwako. Mzigo huu hapa, nahitaji mfanye kila mwezalo, ila angalizo, sihitaji umwagaji wa damu.
Kwa hilo hamna shaka, hata sio na hofu kabisa.
Umwagaji wetu damu nadhani mnaelewa. Kwani P, tuko pamoja.
Tuko pamoja bosi.
Majaliwa, tuko pamoja.
Na bosi wangu. Tuko pamoja bosi wangu.
Basi kazi iendelee. Hiyo ni kazi mojawapo tu ambayo tunajishughulisha nayo sisi, lakini kuna kazi ambayo inatuingizia fedha kwa kiasi kikubwa sana. Sawa, sisi tunahusika na utoaji figo za mwanadamu, tunazisafirisha, tunaziuza, maisha yanaendelea mjini. Na baadhi ya watu ambao tulishakwisha kuwatoa figo ni hao. Na sisi hiyo kazi niliyokupa ni kwa ajili ya kufanya wewe upate uzoefu kazini. Inaweza ikawa ni ngumu ngumu, lakini ni simple sana.
Kwangu mimi hakuna. Nadhani naona kama vile tunachelewa tu, tungeingia mishemishe sasa hivi tukafanya, tungeshamaliza mchongo chapo.
Safi sana. Napenda vijana wenye moyo kama wa kwako. Hapa kuna masharti. Sawa? Bana, hapa unaweza ukaingia vizuri tu, lakini ukikeuka masharti, hiyo imekula kwako. Sijui umenielewa? Lakini mimi nakuamini sana. Tumeelewana? Nakuamini sana. Naamini hutoniangusha kwa namna yoyote ile. Naomba tusije kulaumiana.
Hamna shida bosi. Mimi niko tayari.
Vizuri. Vizuri sana.
Yeye huyu.
Kwa hiyo sihitaji mbambamba.
Mbona dakika mbili tu
Nisikilizeni basi, sihitaji mbambamba. Hii ni kazi.
Au usiwaze. Mbona kitu kidogo hiki?
Nimemaliza.
Sio kwamba tuachie kabisa na hiyo picha isije ikatokea tukadaka mtu mwingine ikawa.
Nisikilizeni sasa. Huo dogo muda mrefu, so muda sio mrefu atapita. Sawa.
Haina noma.
Kazi ni kwenu.
Ah, wewe haina, yani hiyo ni dakika mbili. Wewe unaweza kutembea.
Sio mniangushe. Mimi naondoka.
Nini huyu tu?
Tulia basi. Tembea. Ona huko. Usigeuke nyuma. Tembea. Usigeuke nyuma. Nenda hivyo hivyo. Kufyatua risasi kwa babake.
Wali! Oya! Oya, vipi mwanangu? Eh? Safi safi.
Tumemaliza bana jambo letu.
Chongo umeenda kama ulivyopangwa.
Sio umeenda vizuri sana.
Sema nini? Watoto wadogo wale.
Sema mwanangu alikuwa dena mkubwa gani? Oa.
Bunda nishaweka benki, si unajua mipango yetu sio midogo.
Ila tunamshukuru Mungu tumemaliza kazi.
Mwanangu safi.
Sema fresh mwanangu.
Kazi ndogo ilikuwa.
Hela lakini umeweka.
Kila kitu kiko sawa.
Okay fine, tunaweza tukaondoka mwanangu.
Unyama.
Aha.
Bosi, kazi tumefanya kama ulivyotuelekeza, lakini tumefika pale na kukagua ule mzigo, hamna tulichokuta. Yaani kifupi pesa hazikuwemo.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Yaani tumekagua ndani ya begi, hamna tulichokikuta bosi wangu.
Hivi wewe una akili kweli? Ujinga gani unayonieleza wewe?
Lakini bosi, kazi tumefanya kama ulivyotuelekeza.
Kelele wewe, taila mandazi. Hivi una akili wewe? Nimekuamini nikakukabidhi vijana wa kazi. Leo unakuja kunieleza stori za kitoto kabisa. Huo mzigo umepoteaje yani? Yaani hamna kitu kivipi yani?
Lakini bosi, tumefanya kama ulivyotuelekeza. Lakini tumekagua ndani ya mzigo, hamna tulichokikuta bosi wangu.
Usinieleze mimi ushenzi upumbavu kiasi hicho. Unanieleza vitu gani hivyo? Eh? Yaani leo inafikia wakati tunazunguka na mimi na wewe.
Hapana, sijakuzunguka bosi wangu.
Van P, umewashaisha kunizunguka mimi?
Hamna ushawishi uliotokea bosi.
Majaliwa, nimekuamini nikakupa hawa uongozane nao. Unanizunguka? Hebu nielezee ilikuwaje? Huna cha kusema. Bana, sikiliza nikwambie. Nimekuamini sana. Nadhani unanijua. Katika hili kama utakuwa umehusika, Van P, na hii naongea kwako. Sawa? Kama mtakuwa mmenizunguka, mimi
Bosi, usifanye hivyo bosi wangu. Naomba tusikilize basi na tuelewe.
nimemaliza. Nige silaha yangu.
Bosi, hebu tusikilize basi na sisi angalau. Kazi yetu tumefanya kama ulivyotuambia, ila mzigo hatujaukuta bosi wangu. Bosi.
Tasomana.
Bosi.
Yaani umetuagiza tuchukue mzigo pale, tumechukua mzigo tumekupatia.
Bosi kashaweka maamuzi.
Oh, Van P. Ndugu yangu. Vipi? Oh, Van P vipi?
Hebu usinishike bana.
Oh, mwanangu umekuaje?
Sikia nikwambie. Sijaja kwa ajili ya salamu zako za kihuni na sijaja kwa ajili ya amani kiufupi na kuchana. Sijui unasikia?
Mwanangu umekuaje wewe? Umekuwa kichaa au?
Acha kujifanya uelewi, Jivani. Sikiza nikwambie.
Mwanangu mimi hata sikuelewi.
Sikiliza, we tulia.
Sasa shida nini?
Jivani, we ni mchumba sana. Yaani hapa ujai.
Au
Unanielewa? Kitu unachokifanya Jivani, tambua kwamba unakosea mwanangu.
Yaani mimi sikutegemea kama wewe mshikaji wangu kabisa, dam dam tunapiga gereji kazi wote tunaumia wote, alafu unakuja kunifanyia ujinga kama huu mwanangu.
Oa. Ujinga gani wewe? Si upunguke mwanangu. Wewe ni mwanaume sawa?
Hebu usinishike.
Hebu punguka.
Jivani. Wewe ni wa kutoka na mpenzi wangu. Na unajua kabisa ni shemeji yako. Unafanya naye upumbavu, Jivani. Unanitafuta nini?
Hivi nikafikiri umekuja na vitu vya msingi kuniambia, kumbe unakuja kulilia mapenzi. Karne hii mwanaume unalilia mapenzi. Wote tunalilia kutafuta pesa, sio mapenzi.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kinachouma kama mapenzi.
Au sio?
Imagine umefanyiwa wewe kitu kama hiki. Rafiki yako kipenzi umeaso naye, mmekuwa wote mpaka mmetoboa. Afu aje achukue mpenzi wako. Wewe unachukulia poa kwa sababu umefanya wewe, si ndio? Jivani, mimi nakuonya. Yaani naomba uachane na Mariam. Kiufupi yani sijaja kwa shari.
Bani pia acha ujinga. Oa, huna ujanja, ndio maana mtoto alitoka kwako akaja kwangu.
Naomba
Ni kwa sababu alikuja kuchukua mapenzi ya dhati.
Mariam nampenda sana kiufupi, unasikia? Yaani sijaja kufanya kitu chochote hapa nyumbani.
Sasa sikia, kama unampenda, mimi mtoto ananipenda, si ndio? Na ananipenda nimemweka hapa. Sasa wewe sijui unaniambia nini? Kwanza potea maka. Unasikia? Van P.
Jivani usinisukume.
Naweza kukuchafua sasa hivi sura yako.
Hakuna kitu ambacho unakiweza kwangu Jivani. Usijikute kwa kuwa upo mtaani kwenu ukaanza kuleta upumbavu.
Basi toka.
Hebu usinishike.
Oa, haya toka.
Naomba uniachie.
Toka.
Yaani kwa
Oa. Ondoka bwana. Oa. Wewe potea.
hebu naomba usiniguse bana.
Potea.
Kwa kuwa upo kwenu, si ndio? Unajiona umeweza kila kitu.
Nitakuharibu ujue.
Oa.
Nitakufanyia kitu kibaya.
Tusikutane mitaani mwanangu. Kwa sababu upo kwenu unajiona kwamba umeweza kila kitu.
Sasa sikia, ujue kwamba mimi na wewe ni mbali mbali.
Unyama. Hebu usinishike kwanza.
Unajua chui na paka. Potea. Toka basi mwanangu. Na ukome mwanangu kukanyaga hapa, iwe mwanzo na mwisho.
Haina noma. Fresh mwanangu, umeshinda, haina noma. Unyama.
Ama zako ama zangu.
Ah, wow, Rehema.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi, umesubiri kwa muda mrefu.
Hapana, sio muda sana. Nilikuwepo hapa.
Nilichokuitia nimekubali ile ombi lako ulioniambia siku zile.
Rehema, acha kunitania.
Kweli, namaanisha nakupenda.
Rehema, kweli?
Kweli.
Jamani. Nimefurahi sana Rehema. Nakupenda pia. Nilisubiri kwa muda. Nakupenda sana.
Sawa, mimi naenda.
Aya, nakupenda.
Wewe Yusuf. Njoo. Yusuf. Nafikiri unanitambua vizuri. Mimi na wewe hatujawahi kukosana kwa kitu chochote kile. Lakini sasa hivi unachokitafuta, nataka nifanye kitu ambacho jamii nzima itanishangaa.
Hebu Van P tulia.
Usinitulize.
Asa unachonitishia hapa nini yani? Unanitishia nini?
Uelewe Yusuf ulichokifanya, sio? Sikia Yusuf, nikwambie. Wewe ni mtoto mdogo sana. Sijui unanielewa?
Hebu niachie kwanza.
Au sio? Sikia nikwambie kitu kimoja Yusuf. Kuzunguka kote huko, point ni Rehema. Rehema bado nampenda sana. Sijui unanielewa? Yaani wewe umesubiri mimi na Rehema tukosane ndio upate chance ya kumchukua Rehema, sio?
Van P unachekesha ujue. Yaani unachekesha.
Nipo hapa kuchekesha, si ndio?
Hivi mwanangu, hem jiangalie. Yaani umeshindwa kujijali wewe. Eh? Yaani wewe mwenyewe umeshindwa kujijali.
Rehema,
Alafu mtoto kama yule Rehema, yaani ukae naye wewe. Yaani wewe tu umeshindwa kujijali, yeye ndio utaweza kumjali?
Yusuf, naomba uishie hapo.
Huwezi kunitishia Van P, huwezi kunitishia chochote.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sijaachana na Rehema. Lakini unachotaka kukifanya Yuso unakosea. Nimekufumania mara kadhaa ukiwa na Rehema. Mimi nakuomba umwache. Sijaja kwa shari wala sijaja kwa chochote kile, sijaja kwa ugomvi. Sijui unanielewa. Mimi nimekuja kama kukwambia tu kiamani, amani amani. Rehema mimi nampenda, naomba umwache.
Van P, naona unanipigia kelele.
Sio kwamba
Alafu siku nyingine yani nikiwa napita, sitaki unisimamishe uniambie upumbavu wako. Sawa? Alafu usichokijua rafiki yangu, Rehema ni mama wa mtoto wangu. Hivi suni anazaa. Kwa hiyo jipange sana. Shenzi wewe.
Lema, mambo.
Poa.
Samahani kwa kusumbua, lakini natoka sokoni kuemea emea. Rehema, nimekusimamisha hapa na shida moja tu, na nahisi ya kwamba shida yangu tayari umeshaitambua. Rehema, mimi nakuomba tafadhali, najua ya kwamba nimefanya mengi sana mabaya juu yako, nimekukosea sana, lakini nimekuja kutambua vyote nilivyokuwa navifanya vilikuwa havina maana yoyote. Nakuomba tafadhali unisamehe, naomba unisamehe Rehema, na nahitaji tuendelee kukua kama zamani.
Yaani umeniita kunisimamisha hapa ndo nieleze upuzi wako? Wewe kaka, umetumwa? Wewe ni mwizi?
Rehema, tusifike huko mpenzi wangu.
Sikiliza. Kumbuka nilivyokuwa nakupenda. Ulikuwa hujali hisia zangu kabisa. Leo hii unaniita hapa, oh, nisamee Rehema. Sijui nini. Wewe, naomba tuheshimiane.
Rehema, lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja. Rehema, nipo hapa mbele kukuomba msamaha Rehema. Rehema, nakuomba unisamehe mpenzi wangu. Nakuahidi sitorudia kufanya kitu kama hicho. Nakuhitaji sana Rehema. Kumbuka ulivyokuwa unanipenda Rehema. Leo hii kweli uje unisaliti hivi? Naomba unisamehe sana. Najua nimefanya vingi ambavyo vimekuumiza. Na kilichonileta hapa kwako ni msamaha. Nakuomba unisamehe Rehema. Tuwe kama zamani mpenzi wangu.
We, naomba uniheshimu. Mimi sasa hivi ni mama mjamzito na natarajiwa kuitwa mama. Kwa hiyo naomba uniheshimu.
Rehema, una mimba?
Kwani umesikiaje?
Rehema, mimba ya nani hiyo?
Sitaki unijue.
Rehema, mimba ya nani hiyo?
Sikutaki na sikupendi. Kaa mbali na mimi. Bali mimi nakupenda sana.
Rehema, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kama unapoteza muda wako.
Mimi nipo tayari sasa, tunaweza kuondoka.
Mama, mimi sijisikii kutoka.
Kwa nini? Unaumwa?
Hapana.
Mjukuu wangu. Mama kanakwambia tukatembea unakataa.
Babu, sijisikii kutoka.
Anapenda kukaa ndani huyu.
Wala hata hamna, sema tu sijisikii kutoka.
Kweli?
Kweli mama.
Okay, sawa babu, twende. Baadaye mama.
Okay mama, sasa kuletea zawadi.
Haya, poa.
Oh, wow, mpenzi wangu. Wow.
Hebu usinishike.
Shida nini?
Unajua ulichokifanya? Mariam. Nachotaka uniambie ukweli. Unanisikia vizuri? Jivana ni yako.
Si ni shemeji yangu.
Jivana ni yako.
Ni shemeji.
Usinifanye mimi mjinga. Naelewa kila kitu, nimezunguka. Yaani kiufupi nimewafuatilia, naelewa. Niambie Jivana ni yako.
Mbona sikuelewi umekuja na nini?
Mariam. Mariam.
Mbona nitisha basi, msubiri kwanza tuongee.
Mara ya kwanza Jivana ni yako.
Ni shemeji yangu.
Mara ya pili Jivana ni yako.
Please.
Mara ya tatu Jivana ni yako. Mariam, usifanye mimi mjinga. Jivana ni yako. Nakuuliza Mariam, Jivana ni yako. Jivana ni yako. Mariam. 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 Amka, amka, nilikuwa nakutania. Mariam. Mariam, amka. Mariam.
Mariam. Mariam. Mariam. Mariam.
Kuna nini? Bana yuko hivyo? Bana yuko hivyo?
Nini? Amekuwaje bwana?
Mariam, kimempata mjukuu wangu.
Amka, nimekuletea zawadi.
Nini kimempata mjukuu wangu?
Babu, nini? What's wrong?
Mjukuu wangu. Mjukuu wangu. Mjukuu wangu. Mjukuu wangu. Mjukuu wangu. Amepata na nini?
Amefanya nini? Mariam. Mariam. Mariam.
Tumemwacha mzima. Tumemwacha mzima. Mjukuu wangu. Oh, mjukuu wangu. Amepata na nini jamani?
Mariam. Babu. Babu, tulia kwanza. Tulia. Babu, sikiliza. Nisikilize babu. Sawa. Please, nisikilize. Hebu tafuta mtu wa kukusaidia. Kimbia haraka, tafuta mtu wa kukusaidia. Mariam. Mariam.
Kuna nini? Mariam. Mariam. Babe. Mariam. Oh. Mariam. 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 Ma! Mariam.
Habari yako?
Salama.
Mgonjwa mleta nani yako?
Binti yangu, mtoto wangu.
Kwanza pole sana, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini kiufupi mgonjwa hatupo naye tena.
Dokta, unasema yani kama sijakuelewa?
Mgonjwa amefariki, na ningekupenda tu ujaribu kutuliza pressure.
Pole sana dada.
Nitamwambia nini baba yake mimi? Sijui nitamwambia nini baba yake.
Kifo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu na ndugu yetu ameshatuacha. Nilikuwa naomba unyamaze kwa sababu kuna wagonjwa wengine wamelala. Kwani ndo mara ya kwanza kufiwa? Aya dada, toka, nasubiri wagonjwa wengine.
Dokta, usiseme hivyo, ujue nipo kwenye situation gani.
Utaniharibia kazi. Ndio kashafariki tayari. Dada, toka nje. Na nilikuwa naomba upunguze sauti. Kuna wagonjwa wamelala. Dada.
Dokta, unajua kiasi gani nimechanganyikiwa.
Ndio, kazi ya Mungu haina makosa, lakini sijamuua wala hajauliwa, amefariki.
Poa, Jivan.
Ah, Yusuf, ni aje?
Vipi mwanangu? Fresh.
Kama kaa. Vipi kulikoni? Mbona speed speed vipi? Yusuf, mbona sikuelewi mwanangu? Umebahabaa nini au? Shida nini?
Mwanangu bora hata nimekukuta. Yaani nimepiga simu zako mara kibao mwanangu, upatikani.
Labda mtandao, mimi simu ninayo muda wote hapa. Shida nini?
Mwanangu. Yaani
Yusuf, mbona sikuelewi mwanangu? Uko sawa kweli?
mwanangu nipo sawa. Sikia. Iko hivi sawa. Mwanangu.
Mwanangu, umevuta bangi. Hebu ongea basi kama mwanaume mwanangu, shida nini?
Jivani. Mariamu kafariki.
Unasemaje?
Mariamu kafariki.
Yusuf, unajua acha utani, sawa? Kifo hakinaga utani. Hebu ni Mariamu yupi aliyofariki ambao unamwongelea wewe?
Si wa kwa Ikumbo.
Mariamu wa kwa Ikumba amefariki?
Asa kafariki.
Yaani Mariamu wangu mimi.
Mimi nakwambia Mariamu kafariki.
Yusuf, acha utani, sawa? Yusuf, nakwambia kabisa, nakuita mara nyingine Yusuf, acha utani, sawa? Mariamu amefariki wakati jana mimi nilikuwa naye Mariamu amefariki.
Jivani. Toka lini tunataniana mshikaji wangu?
Unajua Yusuf, sawa? Kama ni bangi mshikaji zinakupeleka pabaya.
Sikia.
Huwezi kuniambia Mariamu amefariki kivipi?
Jivani nisikilize, acha paniki mshikaji wangu, sawa? Mariamu kafariki.
Yusuf, sikuelewi. Sasa
Na hii ni ukweli. Na hapa ninapotoka hapa naenda msibani.
Yusuf, hebu ongea basi kitu serious.
Jivani nisikilize. Mariamu kafariki. Fanya hivi, sawa? Kaa vipi mwangu twende.
Mariamu amefariki?
Mariamu kafariki. Twende msibani.
Yusuf.
Punguza paniki mshikaji wangu. Ninachokwambia ni ukweli.
Yusuf.
Sikia Jivani, we ni mwanaume kaza. We kaa vipi mwangu, badilisha mavazi yako twende msibani.
Yusuf. Hapana. Kwenye ile familia sio rahisi mimi kwenda. Alafu unavyoniambia Mariamu kafariki sikuelewi. Yusuf, nikija kugundua kwamba unanitania mwanangu.
Mwangu tuko hapa. Mimi nakwambia.
Mshikaji mwanangu, mimi na wewe rafiki utaishia hapa, sawa?
Usha paniki tayari. Mimi naenda msibani.
Mariamu, Yusuf.
Mimi nakwambia.
Mariamu amefariki. Mwanangu, wewe una utani wewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi kuyazungumza haya, maanake hii ni hafla ya msiba imetukuta sote, na pia hatuna budi kwenda kustiri mwili huu mapema iwezekanavyo kama sheria na kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza, kwani tukifanya hivi itakuwa ni wenye kulipwa malipo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Familia kiujumla, na waombeni tuweni na subira katika hili, na pia sheria ndio inatuongoza hivi tuyafanye haya yote. Kwa hiyo mama wa mtoto, nakuomba kuwa na subira sana katika hili, jikaze, ndivyo ilivyo katika dunia, na msiba au kifo tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa hiyo nakuomba kuwa na subira sana. Ndugu zangu, Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Basi inshallah sisi tunyanyuka hapa, tutaelekea kwenda kuchukua mwili na kwenda kustiri. Inshallah ndugu zangu, naomba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tuiteni watu waje wabebe mwili tuweke kwenye jeneza tukazike.
Shehe, tutaanzaje kwenda kumzika huyu binti wakati baba yake hajafika?
Hapana mzee, nikuondoe shaka katika hili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote anayefikwa na msiba yafaa kwenda kufishwa mapema, kuzikwa mapema. Umenielewa? Na hili usiwe na wasiwasi, kwani akirudi ataambiwa, ataelezwa muda huu ni kwenda kumstiri. Basi naelewana? Kuwa na subira mzee katika hili.
Vipi, kwema? Shwari.
Sio kwema sana.
Nini shida?
Yaani siamini bro. Leo nimeua.
Umeua?
Mikono yangu mwenyewe nimeua.
Hivi, Van P, upo serious?
Nipo serious bro.
Umeua?
Nipo serious, nimeua.
Wewe umeua? Hebu sikia, calm down, relax. Take seat, tuzungumze. Hebu njoo tuzungumze. Unajua sikuelewi. Sasa wewe unavyonielezea wewe Van P, kwa nini umemuua mpenzi wako?
Bro, mwenyewe sikutegemea. Mpenzi wangu nimemfumania na rafiki yangu kwenye mazingira ambayo yanaonyesha hali ya kuwa kabisa ni wapenzi na wapenzi wa muda mrefu.
Oh shit, Van P. Nilishakwambia ungana na mimi. Hivyo vitu vidogo vidogo, lakini usijali kwa kuwa umefika kwangu, mimi nitakusaidia. Sasa wewe ulikuwa unataka nifanyie nini?
Yaani bro, kiufupi sidhani kama kuna ambacho unaweza kunisaidia. Mimi naomba kitu kimoja. Kwa kitu ambacho naenda ukifanya sasa hivi. Nakijua mwenyewe. Wala hata usiwaze.
Kitu gani?
Lakini naomba usimamie mazishi yangu.
Unasemaje? Van P? Van P? Shit. Wadogo wengine wana shida gani? Na nini huyu? Eh? Sasa mimi nilimwambia ungana na mimi.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum Sheikh.
Karibu. Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari yako?
Salama kabisa, habari za hapa?
Salama.
Ndio. Sasa bwana, samahani.
Sawa sawa.
Ndugu yangu, lengo langu kuja hapa, nimepita kwenye hilo barabara hapo juu, nimekuta kijana Van P kajiua.
Amejiua?
Yeah.
Eh?
Ndo hivyo.
Tunaweza kwenda?
Na kabla ya kujiua kuna ujumbe ambao kauacha, na ule ujumbe unavyodai ufike katika familia ya Mzee Ikumbo, na hivyo nikaona sio mbaya kama nikikutia wewe, kwa sababu una ukaribu na ile familia. Nikaona sio mbaya nikikutia wewe ili twende pamoja.
Aha. Sawa. Una uhakika nayo unayozungumza?
Ndio.
Hebu twende.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Karibu.
Asante. Karibu sana.
Marhaba, shikamoo.
Shapo asante, shapo.
Pole. Jamani, karibuni.
Karibu.
Asante.
Karibu kaka.
Asante.
Karibuni sana ustazi.
Habari za hapa jamani?
Salama, tunashukuru Mungu.
Ndio shemeji mzima.
Sijambo shemeji.
Sawa sawa. Poleni sana.
Karibu.
Asante.
Asante.
Nashukuru.
Jamani, kwanza nitangulize samahani pia niwape pole.
Asante sana.
Kilichonileta hapa, nimefikisha ujumbe wa kijana Van P.
Van P?
Yes.
Ndo nani?
Aliyekuwa mpenzi wake na Mariam. Ya hivyo ningependa niwasomee huu ujumbe.
Mimi Van P, mtanisamehe sana ndugu zangu na marafiki, hasa familia ya Mr. Ikumbo. Sikupanga kumuondosha duniani Mariam, ila ilitokea tu bila kudhamiria, na yote ni sababu nilimpenda sana Mariam pita kiasi. Hivyo nimeamua kumfuata huko aliko ili kuepukana na lawama.
Naombeni mnisamehe, hivyo sina mengi ya kuwaeleza. Asanteni sana.
Huyo Van P ni nani? Na kumbe wewe ulikuwa unajua aliyemuua Mariam na umenyamaza, si ndio?
Subiri kwanza.
Hapana babu.
Naomba nisubiri kwanza.
Bwana, sikiza mwana,
Hebu wewe, hebu nenda. Samahani.
Asante sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Naomba uende kijana. Samahani, shemeji, naomba uwe na subira. Kwa na subira kwanza. Mzee kaa hapo, samahani.
Shemeji, huyu kijana alikuwa anamjua muuaji. Na amepata wapi ujasiri wa kuleta barua?
Shemeji, kuwa na subira. Kuwa na subira tafadhali. Naomba unisikilize kwa makini.
Oh, mimi nitamwambia nini?
Huyu ni mjumbe tu.
Nitamwambia nini babake Mariam?
Huyu ni mjumbe tu. Huyu ni mjumbe tu shemeji.
Nitamuonesha hii barua.
Huyu ni mjumbe tu shemeji. Kuwa na subira. Haya yote yataisha na pia nitayasimamia. Najua Mwenyezi Mungu ndio mkamilifu. Shemeji, naomba uamke ukae, naomba uamke ukae kwanza. Haya yataisha tu naamini. Na huyu kijana inabidi tumsamehe. Kaja kuomba msamaha, umeelewa? Kaja kaleta barua ya msamaha, kwa hiyo na wewe inabidi uwe na subira. Na tayari yule kijana hayupo katika dunia. Kwa hiyo haya yote yataisha. Na pia tumesisitizwa kuwa na msamaha, tusamehe, ili ni jambo ambalo limetokea na limetokea, kwa hiyo inabidi tuwe na subira. Naomba ukae shemeji, nyanyuka tafadhali.
Tafadhali shemeji yangu, nyanyuka. Amka ukae shemeji yangu. Ni mazito shemeji yangu. Usijali. Nakuomba kuwa na subira katika hili. Kuwa na subira katika hili. Shemeji, kwa tuwe na subira kwa wakati huu. Alkamalu Allah, mkamilifu ni Allah. Kwa hiyo nakuomba kuwa na subira sana, na hili litaisha na kuhakikishia pia na babu hapa. Tuwe na subira katika hili. Unaelewa eh? Tuwe na subira. Hili litaisha. Sawa sawa. Litaisha, tusamehe. Hebu tumesisitiza kusameheana, tusamehe.
Oh, Nora. No, serious. Serious. Mbona lia? Shida nini? Shida nini? Mbona lia?
Na taarifa mbaya mume wangu.
Taarifa mbaya ipi tena?
Mariamu alifariki, hatuko naye tena.
Unasema?
Mariamu alifariki.
Nura. Mwanangu amefariki? Mariam?
Ndio.
Oh.
Mume wangu. Kaa chini.
Nura. Niambie mwanangu yuko wapi?
Kaa chini tuongee mume wangu.
Niambie mwanangu yuko wapi Nura? Nura. Namtaka mwanangu.
Mume wangu, please.
No. No, Nura. Namtaka mwanangu. Nura. Mariamu amefariki.
Mume wangu, tafadhali unisikilize.
Mariamu mwanangu amefariki. Oh.
Calm down.
Nimetoka nikamwaga mwanangu. Nikamwambia namletea zawadi. Haya. Nura.
Calm down baby. Kaa nikueleze.
Hapana. Nisikilize kwa makini.
Mume wangu.
Nisikilize kwa makini. Mariamu yuko wapi?
Mume wangu, hata mimi naumia vile vile.
Namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu. Huwezi ukaniambia Mariamu amefariki, huwezi ukaniambia hivyo. Namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu. Nura. Namtaka mwanangu. Nisikilize, nisikilize. Namtaka mwanangu. Mariamu nimetoka, nikamwambia namletea zawadi. Anapokea nani zawadi? Nura.
Mume wangu.
Ah! Namtaka mwanangu.
Calm down, nisikilize.
Namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu Nura. Nura, nisikilize kwa makini. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Umemnyonga Mariamu?
No, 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 no.
Umemuua mwanangu Mariamu?
Hapana.
Umemuua? Nionyeshe mwanangu yuko wapi? Naomba nionyeshe mwanangu yuko wapi?
Mume wangu, please.
Nionyeshe mwanangu.
Naomba unisikilize tafadhali.
Mwanangu yuko wapi? Mariamu yuko wapi?
Mariamu
Mariamu yuko wapi? Mariamu yuko wapi? Nataka mwanangu.
Hatuko naye tena.
Namtaka mwanangu.
Please.
Yuko wapi Mariamu?
Assalamu alaikum. Assalamu.
Nura, namtaka mwanangu.
Nani Kikumbo? Samahani. Samahani Kikumbo.
Ustaz.
Calm down, calm down. Tafadhali, unaniheshimu mimi? Unaniheshimu mimi? Tafadhali, hebu tulia, tulia. Kaeni chini. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Nisikilize, nisikilize kidogo. Naomba niambie mnisikilize. Sikilize. Hebu kaeni, kaeni. Hebu tulieni, tulieni. Punguzeni jazba. Punguzeni jazba tafadhali. Tafadhali punguzeni jazba.
Mwanangu Mariamu amefariki.
Punguzeni jazba tafadhali sana. Haya yote yatakaa sawa, yatakaa sawa.
Ustaz.
Naomba msikilize, naomba msikilize. Msikilize. Naomba msikilize, yatakaa sawa. Sawa. Hebu kaa chini. Kaa chini.
Alikuwa nampenda Mariamu.
Kaa chini.
Please.
Nimetoka nyumbani mwanangu mzima.
Haya yote utayafahamu.
Nimemwaga Mariam nikamwambia namfuatia zawadi. Nimemletea zawadi mwanangu.
Ndio,
Nimemletea zawadi mwanangu.
Najua unavyompenda mwanao, lakini hii yote ni mipango ya Mungu. Kaa chini tukueleze.
Niola. Unaweza ukaniambia mwanangu alikuwaje?
Kaa chini tukueleze. Iko hivi.
Ilikuwaje?
Tafadhali. Samahani. Ilivyokuwa hii, mtoto alivamiwa. Baada ya kuvamiwa akakabwa, akapoteza maisha yake.
Ustazi.
Ndivyo ilivyokuwa.
Ustazi. Ustazi.
Wewe ni mwanaume. Naomba nikueleza haya uyaelewe kwa akili timamu.
Unataka kuniambia na labda umeshiriki kumuua mwanangu?
Hapana. Haiko hivyo.
Sasa Mariam yuko wapi?
Nani?
Alikabwa na nani?
Sababu ni mapenzi.
Mapenzi nao mwanangu hakuwa na mpenzi. Mwanangu hakuwa na mpenzi.
Ilifikia hatua.
Mwanangu hakuwa na mpenzi. Ustazi, ambie mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi?
Tafadhali, ilifikia hatua na kueleza vizuri.
Mwanangu?
Calm down, calm down. Tafadhali, hebu tafadhali kuwa na subira. Jitahidi kuwa na subira, Fumbo. Wewe ni mwanaume. Sawa. Ilikuwa hivi. Hata yule kijana alifanya matukio naye alikufa. Sawa, calm down. Haya yote yataeleweka. Kuwa na subira na kuomba tafadhali. Tafadhali naomba unielewe kabisa. Naomba unielewe vizuri. Nielewe, usifanye vurugu, usifanye vurugu. Nakuelewa sana.
Niola. Unaweza kunipeleka kwenye kaburi la mwanangu? Au mnanitania?
Hapana. Si utani huu.
Mbona naona kama mnaigiza tu?
Huu si utani, tafadhali.
Au mwanangu yuko huko?
Hapana, hapana, hapana.
Ngoja nimwangalie.
Kuwa na subira, kuwa na subira.
Ngoja nimwangalie Mariamu jamaa.
Kuwa na subira tafadhali Fumbo. Nisikilize, nisikilize, kuwa na subira.
Ngoja Mariamu.
No, no.
Ngoja nimwangalie.
Hapana, hapana. Kuwa na subira, calm down, calm down. Kuwa na subira.
Ni basi.
Hili litaeleweka, litaeleweka Fumbo. Kuwa na subira.
Basi tena nikaone.
Kuwa na subira. Nakuomba sana.
Acha niseme kweli wa mtima mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umelikata na shina na shina, sina ngendembwe tuli nimetulizana, ila lawama lukuki zaongozana, kila baki kucha afadhali ya jana, afadhali ya jana. Maridhio kugandana nami no mushkeli no tafarani baby, penzi umelifanya mbio za vijiti, hapana wajenzi palipo miti, wenache niungulie, maumivu niatibie. Una yeah. They call me Monster Writer, the voice of Zamini. Oh na na, yeah. Acha niseme kweli wa mtima mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umelikata na shina na shina, sina ngendembwe tuli nimetulizana, ila lawama lukuki zaongozana, kila baki kucha afadhali ya jana, afadhali ya jana.
Maridhio kugandana nami no mushkeli no tafarani baby, penzi umelifanya mbio za vijiti, hapana wajenzi palipo miti, wenache niungulie maumivu niatibie. Acha niseme kweli wa mtima mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umekata na shina na shina, sina ngenembwe tulimetulizana, ila lawama lukuki zaongozana, kila baki kucha afadhali ya jana, afadhali ya jana, maridhio.